Lakini pia yule mgeni rasmi kabisa, mtu ambaye atafanikisha ili zoezi zima kuendelea hapa, ndo anaingia, ambaye ni Zuchu. Diamond anapata kai interview pale, anaongea na waandishi wa habari ili pia Zuchu aje aongee naye, aongee na waandishi wa habari, kila kitu kiende poa, waingie ndani, then show mzima iendelee. Diamond anaongea na waandishi wa habari pale pembeni kukiwa na Zuchu akisubiri pia kuingia pale aweze kuhojiwa mawili matatu, aweze kuzungumza na waandishi habari kuhusiana na show yake pendwa, show ya kwanza kabisa, show ambayo pia italeta historia kwenye muziki wake wa Bongo Flava. Nafahamu kabisa kwamba kwenye game ya Bongo Flava kumekuwa na wasanii wachache kwa upande wa kike, na Zuchu baada tu ya kutangaza tumeona vibe ambayo amekuwa akipata support kubwa, kwamba tunaamini kabisa sasa hivi tutapata mtu ambaye wa kutuwakilisha ama kuwakilisha wanawake kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava kwa upande wa kike, japokuwa kuna wengi kina Nandy kina nani, lakini Zuchu sasa hivi fahamu kabisa kwamba rebo ambayo yupo ni rebo kubwa, inaweza kufanya kitu chochote kafika mbali zaidi. So Zuchu leo nadhani kwa upande wake ni siku ya furaha kabisa, ni kitu kikubwa, lakini pia mama yake pia tumeona jinsi ambavyo ameweza kufanikiwa kufika mapema kabisa kufurahia hii siku pendwa ya mwanae. Ni show ya kwanza tangia ameweza kutangazwa kwenye rebo WCB. So tunaendelea kuhabarisha we mtazamaji wa Shingo TV ambaye tayari ume subscribe kule YouTube mapema kabisa, lakini pia kutufollow kule Instagram ambako tunatumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV kwenye mitandao yote kule ya kijamii kule Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Cha kufanya ni kwenda YouTube kuandika neno moja tu ambalo ni Shingo TV, alafu una subscribe na kutani on notification kupata update zaidi na zaidi.
Anafanya hadi watu waachane na Mondi.
Diamond bado anaendelea kutoa mawili matatu pale ili aweze kuingia ndani na huku akipata picha na Zuchu akiwa pembeni. Of course tukiangalia muonekano ambao Zuchu leo ameingia nao, amependeza sana, amependeza sana. Mimi sikufikiria kwamba atakuja ku design hiyo, kwamba atasuka kama hivi ambavyo amesuka. Ni staili moja kali sana, yani staili ya kipekee, staili ambayo amependeza. So tunaamini kabisa kwamba kitu ambacho kitaendelea hapo ndani ni kitu kizuri kabisa. Lakini Diamond Platnumz akiwa anahojiwa huko nje, kuna gari ambayo inaingia, inaonekana kabisa ni gari la gharama kabisa, lakini mashabiki wanajiuliza kwamba ni nani, kama Diamond ameweza kuingia, huyu ni nani ambaye anaingia huku? Diamond akiwa anapata picha, lakini huko nje kuna gari ambayo inaingia, watu wanasema kwamba au atakuwa Zari nini, kwa sababu Diamond na Zari sasa hivi ni kama mahusiano ya kawaida. Tumeona Diamond ameweza kumnunulia ama kumchangia pesa Zari akanunua gari, lakini tunaamini kabisa kwamba je, huyu ni nani tena atakuja kuingia huko kwa wakati Diamond tayari ameshaingia na design kama amekuja na mkwara mkubwa sana, amekuja na gari ya gharama na bado hajajua nani huyu ambaye anaingia huko. Hebu naye tuone, maana imefika hapa gari lakini imesimama, lakini kwa mbele hii gari na alama kama ya of course kama ni mbwa amevaa miwani, ni sanamu of course. Hatujafahamu ni nani ambaye atashuka humo, tusubiri, maana kuna waheshimiwa pia wamepata bahati ya kualikwa, kina mkuu mkoa wa Dar es Salaam pia atakuwepo, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali pia watakuwepo, lakini huyu ni nani? Maswali bado hatujapata majibu. Mashabiki wanajaribu kujiuliza kwamba huyu ni nani ambaye yuko hapa nje. Tusubiri tuone ni nani huyu ambaye anaingia. Diamond Platnumz akiwa